Hii mwaka lazima niwe na watu watajenga maploti katika jina la Yesu.
Kuna watu watakayesafiri waende ng'ambo. Kuna watu watakayepata passport na visa na green card katika jina la Yesu. Kuna watu watakayeinuliwa. Kuna watu watakayeinuliwa. Wale hawako kwa ndoa wapate ndoa. Wale walizuiliwa kuingia kwa ndoa wapate ndoa katika jina la Yesu. Wale wako na huduma, manabii waongezeke, wahubiri waongezeke, mitume waongezeke, waliye na nguvu za Mungu waongezeke katika jina la Yesu. Watoto wetu wapite mitihani, watoto wetu wafaulu. Nasema tutafaulu hii mwaka, tunafaulu hii mwaka, tunafaulu hii mwaka, tunafaulu hii mwaka, tunafaulu.
Iwe liwalo, hii mwaka kutakuwa na testimony. Waliyeshindwa na kujenga watajenga, waliyeshindwa na kujenga watajenga. Wale wameishi kama wamefinyiliwa na wadosi wao wataweka biashara zao, wataweka biashara zao.
Wale wanaanzaga safari, upepo inawasukuma nyuma, kupitia hii mafuta itawasukuma mbele, itawasukuma mbele na kunenea wewe mafuta, wewe mafuta ninakunenea, utakuwa na ushindi. Wale wanaotaka ndoto baya kutoka saa hii na dakika hii imefika mwisho. Wale wanajongangwa dakika hii imefika mwisho. Waliohukumiwa kufa mapema imefika mwisho katika jina la Yesu.
Ninanena ushindi, ninanena ushindi. Huu ni mwaka wa watu wako, huu ni mwaka wa watu wako wabarikiwe. Hii madhabahu itatoa watu wa maana, itazaa watu wa maana, itazaa manabii, itazaa mitume, itazaa wahubiri, itazaa wanabiashara.
Hii madhabahu itazaa watu watakayesafiri ng'ambo. Hii madhabahu itazaa watu ambao wako na huduma kubwa. Hii madhabahu itazaa watu ambao watakuwa na amani. Watoto wetu hawatakuwa mkia tena katika jina la Yesu.
Wewe mafuta, sikiza, wewe ndio unaachilia baraka kuanzia saa hii. Kila mtu aliye nyumba hii, hofu imefika mwisho, magonjwa imefika mwisho, kuonewa imefika mwisho. Wewe mafuta, kunakuwa na utofauti katikati yetu, tunakuabudu
na wale huwa hawakuabudu. Kutakuwa na utofauti, unatutenga sisi, tutahesabiwa haki, tutahesabiwa haki, wazee watahesabiwa haki, wamama hapa watahesabiwa haki, familia zetu zitahesabiwa haki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunakushukuru Roho Mtakatifu, ni kwa maana mlima Gibea sasa inafunguliwa na hii mafuta. Iliwekwa kisirani kwa sababu ya nguo ya Sauli, iliwekwa kisirani kwa sababu ya zile ngao ya Sauli. Sasa saa hii ndio inafunguliwa,
inafunguliwa na hii mafuta, itapata mazao, itapata mazao, itapata mazao, itapata mazao.
Na wale wameishi wakinyang'anywa, kutoka leo hawatawahi nyang'anywa. Ndio sasa watakuwa wanaletewa. Wewe hautawahi nyang'anywa tena, hautawahi nyang'anywa tena
kupitia hii mafuta, hautawahi nyang'anywa tena
katika jina la Yesu. Sasa Baba wetu, tunaalika malaika hapa wenye nguvu, wenye uwezo, protection ya kila mmoja ipatikane hapa. Nasema protection, ninaongea kuhusu protection kwa mzee, kwa mama, kwa familia, kwa watoto. Hakuna watu watakufa,
hakuna watu watakufa, hakuna watu watakufa, watoto wetu hawatakufa, hakuna kuangamia tena. Magonjwa imefika mwisho. Nasema magonjwa, wewe magonjwa, wewe magonjwa.
Bwana ukaonekana, ni kwa maana wewe ni mwaminifu na neema yako ishindi kuwa juu yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tumpe Bwana sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Nitafanya hivi tu, mafuta ni mengi.
Tuingie kwa worship. Wale wengine wakinini tuingie kwa worship. Unaingia kwa maombi, unaingia kwa maombi. Ombea hiyo miguu yako. Kuna vitu ulikanyaga, kuna vitu ambazo zimekufuatanga za jamii, kuna kila kitu. Unaombea miguu yako, unaomba ukiambia Mungu, maisha hii, maisha hii. Kuna vitu walitabiri, kuna vitu walirusha juu ya anga yako. Sasa kupitia hiyo unakuja unajitenganisha, unaenda kuomba tu ukiambia Mungu, mimi ninaamini kuna uwezo, ninaamini kuna damu ya Kristo, ninaamini kuna neema, ninaamini ya kwamba kuna vitu zitafanyika katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu. Laana, uchawi, uganga, roho za kuzimu zinaondoka katika jina la Yesu. Ufalme wote wa giza, labashakatarabasayanda, laana zote, laana zote zitaondoka katika jina la Yesu. Na kila nguvu zilikuwa zinakupinga, kila nguvu zilikuwa zinakupinga zinaondoka, na kila roho ilikuwa inaongea inaondoka. Oh my God, ninakuita jioni ya leo, wewe ni mwaminifu kuliko jana na juzi. Baba wetu na mfalme wa falme, wakubali kuonekana Bwana, wakubali kutembea na kutenda ishara katika jina la Yesu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye uwezo kama wewe. Wakumbuke watumishi wako, wakubali kuwatetea. Tulikanyaga vitu zingine, tuliruhusiwa katika milima, zingine tuliruhusiwa tukitoka kwa familia, lakini Baba wetu, kwa sababu ya uwezo ukatukumbuke. Wewe tukumbuke baba yangu, wewe kumbuka mama aliye hapa, kumbuka mzee aliye mahali hapa. Bwana wetu, ondoa, ondoa hiyo kisirani. Kuna minyororo, kuna minyororo Baba ikakatike, kuna minyororo ikakatike. Taisa family, taisa family, basi huwa zinaturusa, huwa zinatufuruta nyuma. Taisa family zikaondoke katika.